Katika video hii nakwenda kuelekeza jinsi ya kutazama selection za kidato cha tano kwa mwaka 2025. Kitu cha kwanza, hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha ukishabonyeza neno subscribe, ingia Google. Baada ya kufika Google, kwenye ukurasa wa kusearch andika TAMISEMI selection. Ukishaandika TAMISEMI selection, kikubwa kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Bonyeza neno subscribe katika channel hii. Kisha baada hapo utakuta kuna maandishi yameandikwa uchaguzi wa kidato cha tano na vyuo vya kati 2025. Hizi ndizo selection za kidato cha tano kwa mwaka 2025. Basi hakikisha pia unabonyeza neno subscribe katika channel hii. Hakikisha wakati unatazama video hii umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Baada hapo utafungua kwenye ukurasa, watakuleta kwenye ukurasa kama huu, ambao ukurasa huu utakuwa una mikoa mbalimbali kama vile Arusha, Geita, Katavi, Lindi, Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam, Iringa, Kigoma, Manyara, mikoa yote itakuwa hapa. Ufafanuzi ni kwamba hii mikoa ni zile shule ambazo itakuwa zina shule ambazo umehitimu, shule ambazo umehitimu. Kwa mfano, labda mimi ni mwanafunzi ambaye ninatokea Mwanza. Utabonyeza hapa Mwanza. Baada ya kufungua Mwanza, utafungua hapa, utafungua kwenye sehemu iliyoandikwa labda wilaya, utaandika halmashauri yako ambao ni wilaya labda. Kwa mfano hapa Mwanza, labda mimi ni mtu ambaye natokea katika wilaya ya Nyamagana. Utabonyeza hapa labda imeandikwa Nyamagana, utatafuta Nyamagana iko wapi? Kwanza kabla ya yote labda ni Mwanza CC, Mwanza jiji, alafu utatafuta labda ni shule gani, shule gani, shule zote zinakuwa hapa. Au kama ukiona ni ngumu sana unaweza ukasearch hapa, ukasearch labda ukasearch ukaandika. Kwa mfano ukiandika labda Igoma, labda ukiandika Igoma unaiona shule zote hizo hapo. Kwa mfano ukifungua hapa kwenye shule kwamba Igoma Sekondari, ukifungua shule majina yatakuja hapa, majina ya wanafunzi wote ambao wamepangiwa katika shule husika. Lakini kabla yote nikujuze tu, hakikisha unabonyeza neno subscribe channel hii. Lakini pia kama utapata changamoto yote ile, hakikisha unakuja kwenye comment kutoa maoni yako. Lakini nikujuze tu, hakikisha umebonyeza neno subscribe. Nasisitiza kwa sababu unahitaji support yako kubwa sana kwa kuweza kutoa support kwa kuweza kubonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe, hiyo itakuwa ni support kubwa sana ambayo umetuonyesha kwetu. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe katika channel hii husika kabisa inayojihusisha na masuala ya selection za kidato cha tano. Kusubscribe katika channel hii kutakupa nafasi wewe kuweza kufahamu vitu vingi sana, hasa kuweza kujua. Kwa hivyo hatua ni chache tu, hatua ni hizo hizo kwamba unachagua shule halmashauri, kama ni Dar es Salaam, utachagua ni wapi, labda Ilala. Ukichagua Ilala basi kutakuwa na shule pale nyingi nyingi. Kwa mfano kama ni Azania utafungua hapo kwenye Azania, alafu utakuja utaona shule majina ya wanafunzi ambao wamechaguliwa. Kutakuwa na majina, alafu pia kutakuwa na shule ambao wamechaguliwa yenyewe na watakuonyesha ipo mkoa gani. Basi kama kawaida hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kuna baadhi ya shule ambazo wataweka na ada kabisa. Kuna baadhi ya shule ambazo watakupa maelekezo. Kama ikitokea umechaguliwa chuo, watakupa na maelekezo na nini, kutakuwa na section zote na kila kitu. Basi niseme kwa leo sina la ziada. Hii ni channel yako pendwa kabisa inayojihusisha na masuala ya selection za kidato cha tano 2025. Hakikisha unabonyeza neno subscribe.